Go, can't nobody go.
Amina Samia, oya oya oya, Samia kweli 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 kabisa, tuna imani na Mama Sita, oya oya oya, Mama Sita kweli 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 kabisa, tuna imani na kazi ile. Kiongozi, sisi ni wageni wako, tumekuja hapa katika zoezi kubwa la kuhamasisha kesho kwenda kupiga kura, lakini hapa unaoona msafara wote tukiwa viongozi wawili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa chama cha msingi Itegamatwi na nimeambatana na mwenyekiti wa tawi la Itegamatwi chama cha msingi, chama cha CCM.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Huyu ndugu yetu naye ataongea kwa muda wake ukifika.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kesho ni siku ya tarehe 29 Oktoba.
Kweli.
Kweli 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 kabisa, tuna imani Mama Sita, oya oya oya, Mama Sita kweli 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 kabisa, tuna imani.
Nekaigete nakombilo namani. Nanyie mtatia mtahangaika sana. Kila mtu ana hamu na mimba yake. Ikizaa mtoto mweupe ndo mtakoma.
Kweli kweli kabisa. Hodi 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 jamani.
Mtoto mweupe ndo watakoma. Kila mtu ana
Mama mama. Kuja wageni hapa, mnaona hapo mbele yenu tumekuja na uongozi wa chama cha msingi tukiambatana na baadhi ya wajumbe wa bodi na tuko na mwenyekiti wa chama chetu cha msingi tawi la Itegamatwi. Kwa na mimi ni mwenyekiti wa chama cha msingi kijiji cha Itegamatwi. Kwa hiyo sasa hapa tumeambatana kuja kutoa elimu. Kesho tarehe 29 Oktoba, kesho tunatakiwa tutoke kwa wingi, wewe utoke, mzee wangu utoke na vijana watoke kwenda kupiga kura. Na tukifika kupiga kura kule tunachagua, tunamchagua Mheshimiwa Rais, tunatia tiki. Tunamchagua Mheshimiwa mbunge, tunatia tiki. Tunamchagua Mheshimiwa diwani, tunatia tiki. Na hawa wote wagombea.
Itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa ngapi? Labda.
Majira yatakuwa ni saa. Huyu ataongea maswala saa, mimi nahamasisha tu kwanza, mwenyekiti ataongea vizuri. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi wakulima pembejeo tunapata tukiwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ushirika ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, tusidanganywe. Ushirika ni ilani ya chama. Kwa hiyo tunaofanyiwa katika ushirika tunafanyiwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyekiti naongea bila wasiwasi. Kwa hiyo ukiona mbolea zinakuja, basi Chama cha Mapinduzi ndicho kimetuhudumia na ndicho tunataka tukipe ridhaa kiunde serikali. Kwa hiyo tutarudi kwa mabedi. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu ongee nao.
Ndugu wanachama, tunatakiwa kesho tarehe 29 tuwahi asubuhi tukapige kura kwa Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Lakini tunakumbusha ujue pale ulipojiandikishia ni eneo gani na sehemu gani, kwa sababu tuna vituo hivi pale shuleni na ofisini.
Ndio. Viwili.
Sasa ukumbuke unaenda na kiparata chako, lakini tukija kuangalia kwamba kwa diwani kuna hapana na ndio, kwa hiyo tukatiki pale penye ndio. Saa 2 asubuhi kituo kinafunguliwa, tunawahi ili kuja kwenye mabedi. Ukichelewa hata kama saa itakuwa bado upo, kama kina mama au mnawahi mapema saa 1 tu nakote umeshafika. Tunaombwa jamani, kwa sababu walioyafanya wote haambii kwamba tazama, ni kusema kwamba ndio wanaendelea. Tunaombea kila la kheri baba. Kesho wahi. Haya mama.
Haya, lengo kuu ni ugeni umekuja kuhamasisha.
Haya sana.
Hawa ni wakulima wa chama cha msingi Itegamatwi. Tumeambatana na mwenyekiti wetu wa tawi la Itegamatwi Chama cha Mapinduzi CCM, mwenyekiti wa chama cha msingi Itegamatwi, mwenyekiti wa CCM tawi.
Sasa leo tumekuja katika safari zetu za kuhitimisha, kuja kuwapitieni wananchi, kuwahamasisha wakulima kwenda kupiga kura kesho. Kesho ni tarehe 29 Oktoba, tunakwenda kupiga kura kwenye vituo vyetu ambavyo tulivyojiandikisha.
Simama hapa. Simama hapa nikwambie.
Kwa hiyo sasa tumekuja kuhamasisha wewe na familia yako yote kwa ujumla, usiache kutoka, usitishike, wala kama kuna mtu anakuja kukutisha, hapana, amani ipo ya kutosha. Unapaswa utoke na familia yako. Wale ambao wamefikia umri wa kupiga kura, basi waliojiandikisha na viparata vyao tukapiga kura. Tunachagua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunakwenda kuhamasisha tena namna gani kumchagua mbunge wetu Margaret Sitta kwa mema aliyotufanyia, na tunamchagua Kazimila ndio diwani wetu huku. Baada ya hapo tunakuwa na imani na ushirika. Kwa hiyo tunakuomba mama yangu usikate tamaa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ushirika, na tunaungana namna gani ya kuhamasisha wakulima wende wakapige kura. Kwa hiyo kesho ni siku ya kwenda kupiga kura, msiache. Mwenyekiti naye ataongea kwake. Karibu mwenyekiti.
Kama jinsi mwenyekiti wa chama cha msingi ameongea, kweli kesho tarehe 29 bibi ni kwenda kupiga kula, lakini kumbuka ulipojiandikishia ni sehemu gani, kwa sababu tuna vituo viwili pale ofisini na shuleni. Ni kukumbuka sehemu gani, ila unaondoka tena kwa kipalata kako ambako kakusaidia sasa pale, ili kutafuta ile jina lako unaenda kutiki. Lakini tuna nafasi za kutiki. Kwa mheshimiwa diwani kuna namba mbili, ndiyo na hapana. Wewe ulijaribu na kupita shuleni, unatiki pale penye ndiyo. Ukiweka huko hapana, inaleta shida. Jamani, Chama cha Mapinduzi ndicho kina madaraka hivi sasa na ndio kinatuletea matunda. Yawezekana juzi juzi hapa si tunahamasisha na maji atakuja, maji yanakuja, na kweli yanakuja. Kwa wengine si tunaona. Lakini tujiulize tulipokuwa huu umeme tulikuwa tunaona mpaka waenda Tabora. Inshallah sasa kwa haya matatu, rais, mbunge, diwani, jamani tukaweke kula. Asante sana. Kesho bwana, unawakumbusha kumbusha na wenzio na wajukuu hawa unawakumbusha.
Nashukuru sana. Babu umefika. Na gani ya kesho kutoka, vijana wote watoke ndani ya mji kwenda mapema kwenye eneo la kupigia kura, kwenda kuchagua mheshimiwa rais, kwenda kumchagua mheshimiwa mbunge, kwenda kumchagua mheshimiwa diwani. Hautupaswi kupiga kura sehemu ambayo hatujaona faida. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama, mimi naongea chama cha msingi, naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia tawi la Itegamatwi ataongea. Karibu sana.
Ndugu zangu, ni kesho tarehe 29, Mungu akitujalia tukiondoka salama tukaweke tiki. Kwa sababu sisi kwanza wakulima wa mabedi, wa tumbaku, tuseme mabedi, tumbaku tujalima. Ili ukiwahi ile saa 2 wanapomaliza shughuli zao pale, naona tiki unamaliza. Una tiki sehemu ngapi? Tatu tu. Kwa mheshimiwa rais, kwa mbunge, kwa diwani, kwa sababu pale pana picha zile za jembe hapo hapo. Tusidanganyike kwa sababu walioyafanya ni mazuri. Ila kukumbusha kwamba uangalie wapi ulipojiandikishia. Ikiwa ofisini unaenda ofisini, ikiwa shuleni unaenda shuleni. Lakini kikubwa jamani, tuangalie mazuri waliobakiza wayamalizie, ili tupate na sisi maji katika kijiji cha Uyela. Tukiwa na mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha msingi, uongo zambi, mambo yawe
Safi,
Safi.
Asante sana, asante.
wamepata mzee.
Na kusisitiza jamani,
Haya,
Na wamepata kula mzee, hamna shida.
kesho ni siku muhimu sana. Kesho siku muhimu kwa sababu baada ya kupiga kura kurudi nyumbani, baada ya kupiga kura kurudi nyumbani.
Wamepata mzee.
Jamani, asanteni sana.
Haya, karibuni sana.
mitano.
Mitano tena.
Mitano tena. Haya, karibuni sana.
Mungu akitujalia tukiwa hai tukapige kula. Kwa hali yako ya ubovu hivi, mimi nalipeleka kule ili usafiri ukupatie wakuja kesho kule kupiga kula, kwa sababu kwa mguu huwezi.
Hapana, tajikaza.
Utajikaza inshallah babu. Mungu akujalie kila la heri.
Ikaza.
Asante bwana. Unawahi tuka asubuhi kale mapema, ila tukatiki sote, lakini tuna uzoefu.
Asubuhi.
Naam.
Matunda waliofanya viongozi wetu tunajua. Bila wao nadhani tungekuwa. Rais anatoa hela yake kumpa mbunge, mbunge naye anaangalia, diwani kumpa, diwani anasimamia. Diwani wetu ni mzuri sana, kwanza hajipendi.
Naam.
Hapa alipata kilomita 2 za kusambaza umeme, lakini kwake akashindwa kupeleka.
Hiyo kilomita 2 sio inafika kwake.
Kwa.
Lakini akamaliza tu mumo na ndio bado anadaiwa amalizie ya madeni. Kesho jamani tuwapigie kula.
Asante.
Haya, asante sana babu. Haya. Mungu akujaze kila la heri
Nashukuru sana.
Haya mama, asante sana.
bibi.
Asante baba.
Haya.
Asante sana.
Kesho.
Let it go.